Mumelo's Family TV. Welcome back.
Hello, hello guys. This is Mumelo the comedian over here. Now, today I'm privileged to welcome my friend, my brother also to this Mumelo's Family TV. So guys, welcome to Mumelo's Family TV. That you are here with my colleague called, he will tell you his name, and from that on, we will go on talking about. Today, our topic is Mumelo's. No, not Mumelo's. Still, we are on that trending video called Chumba cha Jini. Okay, Chumba cha Jini on Mumelo the Comedian channel. Chumba cha Jini. Mostly my gratitude to those fans who are really, really here supporting us, commenting, liking, sharing, and doing everything that it is supposed to be. So thank you guys. I really salute you guys. Big up everyone. Big up everyone. Every part of Kenya, every part of the country, wherever you are, we really say thank you, thank you for you subscribing to this channel. Thank you very much. And we'll be bringing out also, because it's called a family, Mumelo's Family TV. We're also bringing out what's about this Mumelo's family, family, not mommy. Sorry, I'm mummering my mouth. I'm eating my mouth. Sorry. I'm saying we'll be talking about what is this so-called Mumelo's family. Okay. So by time, by time, you will come to know the family of Mumelo by time to come. But right now, let's now talk about this so-called Chumba cha Jini. So I have a guest over here. It's called, tell us your name.
My name is called McDonald Bwana.
You
I am coming from Kangemi.
come from Kangemi. So where is Kangemi, this so-called Kangemi? Kangemi, okay, for right now, I think we're gonna use Swahili. Sorry for those who don't know Swahili. So let us use Swahili for this boy, since he's a Swahili guy. He comes from coast. He's a Swahili guy. Kakangu, unasema unatoka Mombasani, sio? Ama umeniambia wapi? Oh, Kangemi.
Kangemi.
Kangemi ni mji
Ni Munji.
ni kitongoji ama ni village inapatikana wapi?
Inapatikana bottom line.
Bottom line. Bottom line, sio? So hii Kangemi, kuwa nimepata kujua kuwa Kangemi iko na mafans wengi na wa Chumba cha Jini, sio?
Ndio.
Kangemi kuwa kama channel, Kangemi kuwa kama village ambayo inakubali Chumba cha Jini cha huyu kijana anaitwa Mumelo the Comedian. Huh? Kumaanisha kuwa Chumba cha Jini ni episode kubwa, sio? Kwa sasa unaweza tuelezea Chumba cha Jini ina episode ngapi?
Chumba cha Jini iko na episode 6.
Aha.
Ya kwanza ni ya caretaker, ya pili ni ya tenant, ya tatu tena ni ya tenant. Sasa ya tano na ya sita ni ya pastor.
Na pastor. Oh, sure. That's good. That's good. So kwa hii Chumba cha Jini wewe uko na act kama nani?
Mimi nilikuwa na act kama tenant.
Kama tena. Na unaweza nieleza kwa hii acting ya kama tena, majaribu gani yale ambayo uliyapitia katika hiyo episode ambayo ulicheza?
Majaribu ni nyingi kwa sababu unaweza fanya shopping na shopping ikapotea.
Aha. Unaweza fanya shopping na shopping inapotea. Hii shopping nasema ni kama unajua shopping, manake shopping iko na shopping ni variety mingi. Unaweza nunua kiatu, unaweza nunua mswaki, unaweza nunua toothpaste, unaweza nunua avocado, unaweza kununua, yani ulifanya shopping gani ambayo unaweza sema kiwango ambacho ilipotea?
So nilifanya shopping ya kununua unga, sukari, yani chakula hizi ndogo ndogo na ikapotea. Yani sijui vile jinsi vile ilipotea.
Unaweza tueleza kwa namna gani ilipotea? Kwa namna gani ilipotea? Juu
Unajua jini anajua, mimi sijui.
manake mimi ambapo nilipoona hiyo Chumba cha Jini episode 1, 2, 3, 4, 5 and 6 and 7, no 6 mwisho, mimi niliona kuna jini.
Ndio.
Kwa hakika unaweza nieleza Changamoto gani uliyopitia ambapo mligwaruzana na jini?
Jini alinitimua mbio.
Alikutimua mbio? Maanake alikubebea kisu, alikubebea panga, alikubebea nini?
Alinibebea kisu na akanipiga kofi.
Kaka. Shaka. Unajua mwanaume ambaye anafanya ni nani? Anaitwa Kasipuli. Kuna mwanaume kule Nairobi town anaitwa Kasipuli.
Kasipuli.
Najua mjui lakini mtamjua baadaye tunapoendelea. Sasa kakangu, nataka kuuliza manake hapa kuna hili jini lilikuwa la kike ama la kiume?
La kike.
La kike. La kike, sio? La kike. Kaka wanitania, mbona wanidanganya ilikuwa la kike? Mimi niliona hapo masauti la kiume. Nikaona hapo masauti labda kulikuwa na za panya na za pusi. Nyau, nyau. Kaka wanidanganya au vipi?
Unajua jini hauwezi jua sauti yake.
Aha.
Jini inabadilishanga sauti.
Sure.
Jini inaweza kukubadilisha. Yaani ikakufanania wewe.
Oh.
Ndio kwa maana ndio inaitwa jini.
Ndio maana yake inaitwa jini. Kaka wanidanganya. Wasema jini inaweza kuwa inanidanganya, inaweza oh, lakini hapo wasema ukweli una
Inaweza kukufanana.
kwa namna fulani uko na ukweli.
Kama maybe wewe ni jini.
Na niulize, ghost ndio jini kwa Kiswahili, sio?
Ghost ndio jini.
Na hili lingine ambao wanasemanga ghost ndilo jini. Na pepo?
Pepo. Pepo shetani.
Oh, pepo ni spirit, ndio?
Spirit.
Pepo ni spirit. Mashallah, mashallah. Okay. Sasa kaka, nikueleze namna ambapo niliona kwa hiyo nyumba la jini kulikuwa na mtoto. Huyu mtoto alikuwa wa jini ama alikuwa wa nani?
Huyu mtoto yani mamake alitoweka. Yani aliaga dunia, ndio nini?
Okay.
Ndio mamake ndio akamwachia hapo nyumba.
Nini hapo nyumba? Okay. Nimeona. Nimeona. Naona.
Umeona?
Nimeona. Good boy, good boy. Naona kumbe ulikuwa unashika mambo ambayo ilikuwa inaendeleamo. Sasa kijana wangu, sasa nataka unieleze Kuna mtu ambaye anaongea kule kwa kateni ambaye ni alikuwa ana fan.
Hao ni watu wa media, hao ni watu wa media. So
We nini, usishike mitambo, unasemaje wewe mwana mitambo? Oh. Sasa kaka, huyo producer, samahani producer ananikosoa hapa kuwa mimi nimeanza kumtania.
wewe ndio producer
Producer pole, nenda ukunywe maji kwa bili yangu. Sasa kaka, naweza kuuliza hivi, hii chumba cha jini lugha gani iliyokuwa inatumika kwa sana, aidha Kiswahili ama ni Kiingereza?
ya Kiswahili.
Kiswahili.
Kwa sababu tulitumia hiyo kwa sababu kuna wengine wenye hawaelewi Kiingereza na kuna wengine wenye wakiongea Kiingereza wanajiunga. So ndio.
Okay, wajua, lakini wajua sasa kulingana na teknolojia na mfumo jinsi wa ekonomia jinsi ambavyo inakimbia hivi, watu wengi wangependa sana kusikiza Kiingereza kwa sababu Kiingereza ndiyo lugha ya kwanza Kenya. Lugha ya kwanza
Kwa Kenya.
Na.
In the Africa.
Afrika ni lugha ambayo inasaidia kuelewana na watu wengi Afrika, na pia ni lugha ambayo Kiingereza ni lugha ambayo pia inasaidia upande wa biashara kule kwa nchi za ughaibuni.
Ndio.
Umeelewa? Sasa hapa Kenya kuwa lugha ambayo inatambulika kwa sana ni Swahili. Na nakuelewa manake mbona mnatumia Swahili, manake ndio chumba cha jini kama video iweze kufika kwa maeneo tofauti kwa tofauti, sivyo?
Kama nikuulize, Hebu geuza chumba cha jini.
Niulize baba.
Sema kwa Kiingereza chumba cha jini.
Chumba cha jini. House of Jini. House of Jini.
House of Jini.
Yeah.
No.
Producer, tuambie chumba cha jini kwa Kiingereza ni?
Producer, waendelea kutengeneza mankuli, wacha kuangalia kuingilia hii production. Wacha nikuulize, jini kwa English ni nini?
Jini.
Yeah. Jini kwa English ni nini? Wewe kama mtazamaji ambao unatutazama pale unaweza tuuliza, pia unaweza ingia kwa comment section useme jini kwa English, kwa Kiingereza ni nini? Tupatane kwa interview la pili na kaka yetu akiwa kama tukipatana pale tupate, tunaweza pata pasta, tunaweza pata jini mwenyewe, tunaweza pata pia mtoto pia akija kwa hili interview. We'll be right back after the break.
After the break.